Ndani Kipchumba Murkomen amedokezea kwamba afisi yake na idara ya DCI wanaendelea kuchunguza mauaji ya wakili Kyalo Mbobu. Murkomen akisema kunao baadhi ya washukiwa ambao wamenaswa tayari na wanaendelea kufanyiwa uchunguzi zaidi na DCI. Aidha, ameomba DCI kuharakisha uchunguzi katika matukio kama hayo wakati yanatokea ili kuwafahamisha wananchi ukweli wa mambo.
Mauaji ya wakili Kyalo Mbobu yameibua hisia tofauti miongoni mwa Wakenya, viongozi na hata maafisa wa usalama nchini. Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amesema kwamba ukweli kuhusu kifo cha wakili huyo unaendelea kutafutwa huku baadhi ya washukiwa tayari wakiwa wamenaswa kufanyiwa uchunguzi wa kina.
I'm in a position of responsibility and we have been in touch with the DCI since this issue has happened. And I am happy to note that there is some progress that has been made. Some persons of interest have been identified, that those persons of interest are being interrogated, and so many others are going to be sought. I pray that the DCI is going to be successful. We thank the eyewitnesses who have already come out, who are in the scene, and many other Kenyans of goodwill who are giving information to the DCI.
Murkomen akiwataka Wakenya ambao wanaweza kusaidia katika kuibua wahusika wa mauaji haya kujitokeza ili kusaidiana na maafisa wa DCI, huku pia akisema ni vyema idara ya DCI kuharakisha uchunguzi wa visa kama hivi wakati vinatokea.
Anybody who knew anything that is related to this very heinous act to come out, because it is in the interest of us in the security sector and the people of Kenya that the truth comes out and we get to know exactly what happened in this situation. And I am very optimistic that in a very short while we will have very good leads as far as this issue is concerned. When such cases of crime happen, we want to see that the DCI moves with speed to unravel the mystery behind such acts. So from my office, from myself as a person, I continue extending my condolences to his family, and I promise that we will do everything to make sure that justice is served and that the perpetrators are arrested and brought before the court of law. I am happy that all resources are being expended to make sure that this issue is resolved.
Aidha, katika ziara yake ya jukwaa la usalama kaunti ya Migori, amesema kuwa wananchi wanaomiliki bunduki kinyume na sheria watasakwa kisheria, huku pia akiahidi kupambana na wahalifu na hasa wanaotumiwa na wanasiasa.
Therefore, we have resolved today that the Inspector General of Police, herein represented by the Deputy Inspector General, Mr. Gilbert Masengeli, they are going to carry out intelligence-led operations to make sure that all the illegal firearms are removed from hands of civilians. That is an extremely important exercise to be done. We have succeeded elsewhere, even in more difficult areas where we are dealing with banditry. There is no reason why here in Migori and Narok we should not be able to get illegal firearms from civilians. Those who are carrying out, who have illegal firearms are going to be profiled. There will be a targeted operations. They will be summoned. They will be sought.
Fredrick Wambua, Undugu TV.